Wakazi kutoka maeneo ya Matierio na Bobasi katika kaunti ya Kisii wamelazimika kupanda migomba ya ndizi barabarani kama njia moja ya kuonyesha ghadhabu yao kuhusu hali mbaya ya barabara inayotoka Igare-Matierio na Borangi haswa katika msimu huu wa mvua. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Chrispine Otieno, wenyeji wameapa kuwashinikiza viongozi serikalini kila wiki kwa kuandaa maandamano, kwani wanaendelea kukosa huduma muhimu za serikali na kuathirika kwa biashara zao.
Ndivyo hali imekuwa katika barabara kuu kutoka Igare, Matierio, Borangi hadi Nyacheki punde tu kunaponyesha. Wakazi waliojawa na hasira wakijitokeza na jembe na vifaa vya shambani kulalamikia ubovu wa barabara hiyo, migomba ya ndizi ikipandwa na watumizi wa barabara hii, wakisema ahadi za mara kwa mara hazitimizwi, kwani shughuli muhimu ndio zinazidi kulemazwa.
Amekuja, angalia vile barabara imekuwa, chai iendi, kila kitu imekwama. Wananchi tumesukuma gari, hata mkiangalia tumeshindwa vile tunafanya.
Hatutaki lami, atuwekee murram tu atusaidie.
Kutokana na hali hii, walio katika sekta ya usafiri mara nyingi wanalazimika kufanya shughuli zao maeneo yaliyo na barabara nzuri kwa hofu ya hasara.
Lakini ikifika masaa ya saa 8 mvua ikinyesha, huwa nafunga biashara yangu juu hakuna mahali naweza pitisha customer nimfikishe.
Mpaka hata wale wenye ni wagonjwa hawawezi kuenda hospitali sababu barabara ni mbaya.
Inatulazimisha batara matanga ifike saa 8 ama saa 7. Sasa watu wanaogopa kukuja asubuhi, tunafanya matanga kama dakika 10 kama wezi. Sasa tunashindwa hii ni nini?
Japo Kisii inajivunia barabara kadhaa zilizojengwa na serikali kuu, wakazi wanataka eneo hilo la zaidi ya kilomita 15 kutoka Igare hadi Nyacheki lishughulikiwe haraka, wakiwa na ujumbe kwa viongozi wao wa eneo hili.
Kama tunamtanganya, ikifika saa 10 leo akuja apite yeye mwenyewe aangalie kama tunatanganya ama ni chumvi tunaweka ama ni sukari, yeye mwenyewe ajionee.
Wakazi sasa wanazidi kutoa wito kwa serikali na viongozi mbalimbali kutoka eneo nzima la Gusii kuingilia kati hali ya barabara hii, kwani mpaka sasa inawazuia kupata huduma muhimu kutoka serikalini ikiwemo zile huduma za matibabu. Chrispine Otieno, Runinga ya Citizen, Bobasi, kaunti ya Kisii.
Zaidi ya wauzaji na waraibu